Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kusogezea issue iliyo trend mtandaoni hivi punde kuhusu msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz bana. Siku ya jana alikuwa ameachia EP yake usiku wa kuamkia tarehe 11 siku ya leo ambayo ni Ijumaa. Usiku wa jana bana ameachia EP yake, lakini EP hiyo bana imezungumzia mambo mengi mengi ikiwemo ya Rayvanny bana na Elizabeth Lulu. Diamond inavyosemekana anataka kuachanisha ndoa ya wawili hawa kati ya Elizabeth Lulu na Majuzo bana. Majuzo bana kafuta posti zote za siku ya Superwoman. Diamond anataka kuvunja ndoa ya watu, anafukunyua mambo ya mwaka 47. Taarifa za haraka haraka zimesema Majuzo bana amefuta posti kadhaa alizoposti Lulu kwenye peji yake zikiwemo zile za event ya Superwoman Day, siku ya wanawake bana, yani ile event ya siku ya wanawake bana, Majuzo kazifuta posti hizo kwa mkewe bana, kwa sababu Diamond kazungumzia kuwa bana Rayvanny alikuwa anatoka kimapenzi na mwanadada huyu ambaye ni Lulu, ambaye ni mama wa mtoto mmoja bana, Mama G huyu bana, Elizabeth Lulu bana, mume wake kafuta posti zote zote kabisa ambazo zilikuwa kwenye event hiyo bana ya siku ya wapendanao. Hebu tendo katazame video hii ya wawili hawa, Diamond akisema anawazaje kuwa walikuwa wanatoka wote. Tendo katazame video hiyo kisha tunarejea.
Shamba na Zafani na Elizabeth, klipu za usikivuja ja na waza muchana usiku chikwalifiki.
Vanny na Elizabeth bana, klipu zao zikivuja ndoa itakuwaje ya mwanadada huyu ambaye ni Elizabeth Lulu? Klipu zikivuja anawaza itakuweje klipu hizo zikivuja bana. Lakini wadau na wenyewe hawakukaa mbali kwenye hili, walizungumza mambo mengi sana, walishusha komenti zao. Huyu hapa anasemaje? Kafuta kweli aise, haya mambo yanaumiza vichwa, ngojeni nibaki mwenyewe. Kweli kafuta bana, bora baki mwenyewe, yani haya aachane nayo kabisa, ni bora abaki mwenyewe. Lakini huyu hapa anasemaje? Mtu huyu bana, kwa mtu yupo kwenye ndoa unaenda kuimba ili uweje? Yani Elizabeth bana, ikumbukwe yuko kwenye ndoa, Diamond amewimba wimbo huo ili iweje bana? Hii ndo maana ya FOA, inafokonyoa kila kitu bana. Hii ndo maana ya FOA, inafokonyoa kila kitu bana. Mpenzi msikilizaji, huyu amecomment comment yake hivyo. Kwa hiyo walitaka wawaze kimoyomoyo, moyo wake kawaza kwa sauti bana, hata hujui kitu chochote kajiwazia zake FOA. Watu wanasema kwa hiyo ulikuwa unataka awaze kimoyomoyo, kuna ile kuwaza kimoyomoyo bana, unakuwa unawaza mwenyewe, lakini huyu kawaza bana kwa sauti. Diamond kawaza kwa sauti bana. Lakini huyu hapa mwingine anazungumza, kwani Mondi alikosa mistari kabisa hadi aweke huu jamani? Diamond Platnumz ulikosa mistari mpaka ukaamua kuweka mstari kama huo, unawazaje clip hizo zikivuja? Unaulizwa swali kama hilo. Huyu hapa Diamond jamani, mambo gani haya? Diamond Platnumz, mambo gani hayo? Unaachanisha ndoa ya watu wawili ambao wamependana, wamebahatika kupata mtoto mmoja bana. Kwani Mondi alikosa mistari? Diamond ulikosa mistari. Malipo ni hapa Insta. Malipo bana ni hapa Insta. Malipo ya mambo yote ukiwa hapa Tanzania, malipo huwa ni Insta. Ina maana jamaa alikula mzigo. Mondi si ungenyamaza tu jamani? Ina maana jamaa alikula, Vanny Boy ulikula mzigo, Mondi angenyamaza tu. Sasa Majuzo kinachomfanya afute ni wasanii wamekaa kiongo uongo tu, kama tulikesha Mlimani City usiku wa ndindindi na hatukuona hivyo. Michezo ya kurushiana mito itakuja kuwa huu wimbo atulie, huu wimbo atulie tu bana. Huu wimbo atulie bana, ni mambo ya wasanii na mke wake, inabidi atulie na mke wake bana, ni mambo ya wasanii. Siku ile tulikesha kusubiri Ndoa ya wawili hawa, yani kusubiri wanavalishana pete pale Mlimani City, lakini wapi huyu bana anasema hivi ni bora atulie. Mambo ya wasanii bana ni mambo ya kurushiana mito. Kurushiana mito bana. Hii ndo ngoma itakayo hit sana. Wabongo ndo tunapenda hivi vitu vya kichonganishi, yani ni ngoma moja. Huyu kaibariki ngoma hiyo bana, ni nyimbo moja ambayo itaiti sana kwa sababu wabongo tunapenda vitu vya kichonganishi. Lakini Zambi bana, hamumonee huruma huyu binti huruma, mitihani aliyopitia ni mingi. LULU kapitia mitihani mingi na mizito sana. Inapaswa huyu hapa mpenzi msikilizaji anasema hivi, tumuonee huruma, tumuonee huruma, tumuonee huruma kabisa, kwa sababu amepita katika mitihani mingi. First of all, kwani walikuwa wapenzi? Hii pia sasa inanipa uvimbe fulani. Kwani walikuwa wapenzi? Hii pia inatupa uvimbe fulani. Huyu mwanamuziki ni mshamba na ameishiwa mistari, hawezi toa nyimbo bila kutumia majina ya watu bana. Msanii huyu ni mshamba sana, mshamba, hawezi kutoa wimbo bila kutumia majina ya watu bana. Watu wanapenda utoe nyimbo ambazo hujataja watu. Mbaji tupu ameamua kuchukua EP za wambea, yani watu hawataki mtu apate tonge mdomoni bana. Watu hawataki mtu apate tonge mdomoni. Subiri nikahakikishe kwanza, subiri akahakikishe kwanza bana. Huyu mpenzi msikilizaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Safi Online, tunakuomba uweke comment yako chini ya hii video. Je, Diamond kafanya ni kitu cha sahihi kuimba kwa klipu za Rayvanny na Elizabeth Lulu kuwa zikivuja ndoa itakuweje? Alikuwa ni haki kuimba au angepotezea? Hata kama Vanny Boy kala mzigo angepotezea, au ni haki kuweka hadharani? Shusha komenti yako hapo chini ya hii video ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.